Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, katika kumalizia mada hii ya umuhimu wa kutengeneza familia, dada zangu katika imani, tutaendelea na alama ya tatu, nayo kadhalika ni alama ya kuwalea watoto na kuwasomesha. Alama ya tatu ya huruma kwa familia au yanampasa mtu kutekeleza katika familia. Tutaendelea na hii alama ya tatu ya kuwalea na kuwasomesha watoto. Dada zangu katika iman, katika kumalizia na mada hii, ama kuwa na kasoro katika kuwalea watoto na kuwachunga ni katika milango mikubwa ya khiana na udanganyifu, kwani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man min abdi istaraahu Allah raiyati falam yahuttuha binashihi illa lam yajid raihatul janna. Yani imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba amesema hakuna mja Mwenyezi Mungu amemjalia awe mchunga kwa raia yeyote na akawa hajishughulishi na kuwanasihi, basi hatapata harufu ya pepo. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Bukhari katika kitabu Al-Ahkam na ni hadithi nambari 6056, na kadhalika imepokewa na Imam Muslim katika kitabu Al-Imara hadithi namba 1829. Dada zangu katika imani, kihakika mtu mwenye kuhurumia ni yule mwenye kupata tabu kwa ajili ya kukufikishia maslahi yako na kukuondolea madhara. Basi huruma ya baba kwa mwanawe iwe kwanza kabisa ni kumlazimisha juu ya kujipamba na ilmu yenye manufaa na kuifanyia kazi, na awe mkali kwake hata kama ni kumpiga kwa maneno na mengineo. Pili, na amkataze kadhalika mambo anayoyapenda kama itakuwa sababu ya yeye kupata madhara, na akipuuza hayo kwa mtoto wake kwa ajili ya kumwonea huruma na huku akidhani kuwa anamhurumia na kumfanyia upole, basi na ajiandae kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa alichokichunga, na ajiandae kadhalika kuikosa harufu ya nini? Ya pepo. Na mwisho kabisa, dada zangu katika imani, yatupasa kujihadhari na kuwaapiza watoto wetu, kwani asli kwa wazazi ni kuwa na huruma na ulaini, lakini baadhi yao hawawezi kumiliki nafsi zao wakati wa hasira. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kitendo hicho cha kuapiza kwa kusema, la tad'u ala anfusikum wala tad'u ala auladikum wala tad'u ala amwalikum la tuwafiqu min Allahi sa'atin yus'al fiha ata'un fayastajibu lakum. Yani, msiziapize nafsi zenyu wala msiwaapize watoto wenyu wala msiziapize mali zenyu, isije ikafikiwa wakati mkamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kitu, nayo Allah subhanahu wa ta'ala akakubalia kuapiza huko. Dada zangu katika imani, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim katika kitabu cha Az-Zuhd na ni hadith nambari 3009. Shukran jazila.